E24 Online TV.
Hawa wazungu hawezi kuhangaika na huyu mvunja kuni. Kwanza hata hawajui kama Nike yao imevaliwa dadeki. Huyu muongo muongo ana mdharau, anakuwa mtu wenyewe lofa. Hatuwezi kwa Nike kampuni kubwa hawezi kuhangaika na kwa sababu impact yake ni ndogo. Walioangalia ili pambano hawafiki hata watu milioni 100 duniani. Sasa watahangaika na sio 100, 50 hawafiki. Utahangaika na hiyo kitu takataka. Nike wanaangaliwa na watu over 1 billion bana. Huwa ameona kama chale tu, kwa fanya uchale basi. Eti viatu vilikuwa vinamfinya. Vinamfinya ndo nikapata enka. Sio wote tunabanwaga na viatu na vaa, lakini ndo upate ufinywe. Viatu vinafinya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa tatizo la kufinywa viatu ukapata enka. Uongo wa kizamani huo. Wote tucheza mpira tulikuwa tunavaa viatu, kuna siku vinakubana, sio sababu ya kupata enka, vinakufinya. Sasa nakwambia kapata enka. Afadhali angesema angepata lengelenge. Vina enka na kiatu kukubana wapi na wapi. Pumbavu mkubwa, amenitoa mudi, yani nimezidi kum mind leo. Na watu waongo waongo katika fighting, katika michezo siwapendi. Wewe unataka kutuongopea. Eti viatu mara begi. Kwanza Ulaya mambo ya kupoteza mabegi, wewe begi litoke Ulaya Marekani ikapotelee Uingereza. Washavuka huko. Hiyo ndege za kichupli chupli, ndege kweli washavuka mambo ya kupoteza mabegi. Vitu digital sasa hivi.
Channel ambayo inakupatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu naitwa Jumaa Salum, ambaye nahakikisha kwamba nakupatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Taarifa kubwa ambayo tutakayojadili kwa siku ya leo ni kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo ambaye yeye alikuwa anapigana wikendi hii, na wikendi hii ilikuwa story kubwa sana na muhusu Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho aliweza kukionyesha. Watu wengi wakijifikiria sana kwa nini Hassan Mwakinyo imeweza kutokea jambo kama hili, na watu wengi wakishindwa sana kutambua shida ni nini ambayo imemkuta Hassan Mwakinyo. Unaweza kujiuliza bondia Hassan Mwakinyo amefanyaje? Bondia Hassan Mwakinyo weekend iliyopita alikuwa na pambano pale jiji la Liverpool Uingereza pale, na pambano hilo lilikuwa likimhusisha yeye Hassan Mwakinyo pamoja na Liam Smith, na pambano hilo likimalizika kwa Hassan Mwakinyo akipigwa kwa TKO. Lakini TKO kwa namna jinsi ambavyo iliweza kupatikana ni mazingira ambayo kila mtu aliweza kujifikiria sana. Ukiangalia Hassan Mwakinyo alikuwa na uwezo mkubwa mkubwa sana wa kuweza kumaliza mapema sana pambano hili. Ukiangalia raundi ya kwanza kwa namna jinsi ambavyo Hassan Mwakinyo alijitahidi sana kwa asilimia kubwa kuanzia raundi ya kwanza hadi raundi ya tatu, unaona kwamba ni Mwakinyo ambaye alikuwa na morali kubwa sana ya kuweza kuhakikisha anashinda pambano hilo. Lakini kwa kile ambacho kilikuja kutokea, watu wengi kiliwafikirisha why Mwakinyo ameweza kufanya hivi. Ukiangalia raundi ya 4 tuliona kwa kile ambacho kiliweza kutokea. Cha kwanza, Hassan Mwakinyo aliweza kwenda kwenye kona. Maanake bondia anapoenda kwenye kona, alafu hamna mashambulizi yoyote ambayo yameweza kutokea, maana yake kwamba kuna kitu anaashiria kwamba kuna kitu ambacho kimempata. Sasa Hassan Mwakinyo cha kwanza aliweza kupiga goti mara ya kwanza. Mara baada ya kupiga goti mara ya kwanza tuliona mwamuzi aliweza kumsikiliza kitu gani ambacho kinamsumbua, akazungumza kwamba kuna hiki na hiki ambacho kinamsumbua, kilikuwa kinamsumbua, mguu wake ulikuwa unamsumbua. Akamwambia mwamuzi mguu unamsumbua, akabidi amuulize, je, una uwezo wa kuendelea na pambano? Hassan Mwakinyo akajibu kwamba ana uwezo. Sasa akaendelea kupambana kupambana, lakini dakika si chache tukaona tena Mwakinyo anaenda kwenye engo. Baada ya kwenda kwenye engo akainama. Baada ya kuinama akataka kuja bondia mwenzake kumpiga, lakini tukaona mwamuzi akaweza kaingilia kati. Na baada ya kwenda kwenye kona, Hassan Mwakinyo aliweza kuonyesha ishara ya kutoa yale madude yanayowekewa kwenye meno, ila akatupa chini kuashiria kwamba kuna kitu ambacho amekipata. Sasa mara baada ya kufanya vile, mwamuzi akamuuliza, je, una uwezo kuendelea? Akashindwa kuweza kuendelea na pambano likawa limemalizika raundi ya 4 kwa TKO. Sasa mara baada ya kumalizika kwa pambano kwa raundi ya 4 TKO, mara baada ya kumaliza lile pambano Liam Smith akawa bingwa wa pambano hilo. Sasa mara baada ya kumalizika unatoka ulingoni, akafanyiwa interview na mwandishi mmoja wa BBC. Baada ya kufanyiwa interview akazungumza kwamba kuna changamoto za hapa na pale, akawa anazungumzia kuhusiana na fitina ambazo amefanyiwa na wazungu. Sasa fitina ambazo alizokuwa amefanyiwa na wazungu, ukiangalia yeye wakati anatoka nchi za nje kwenda kupambana pale Uingereza katika jiji la Liverpool, alitoka na begi lake. Sasa mara baada ya kutoka na begi lake, ikabidi kufika airport begi lake halionekani. Inasemekana begi lake amelisahau kule ambako alimetoka. Sasa baada ya kusemekana vile, alafu pambano ilitakiwa lichezwe tarehe 4. Sasa baada ya kumlazi ilikuwa ilitakiwa lichezwe tarehe 3. Mara baada ya kusahau vile vitu, ikabidi mwandaaji wa pambano aandae vitu vya kuweza kumstiri Hassan Mwakinyo ya kuweza kuingia naye ulingoni. Ndo akanunuliwa viatu, akanunuliwa kila kitu, gloves, kila kitu akanunuliwa. Sasa baada ya kununuliwa vile viatu ambavyo alivyokuwa amevivaa ni viatu ambavyo vilikuwa vinambana, na yeye alizungumza kwamba vile viatu vilikuwa vinambana, vikawa vinamletea enka, akawa anahisi kama enka kwenye mguu. Sasa akashindwa kuweza kuendelea. Ndio kitu ambacho kilipelekea Hassan Mwakinyo akashindwa kuweza kuendelea na pambano. Maana yake endapo angeendelea, naamini kwamba Hassan Mwakinyo angeshinda pambano hilo. Sasa mara baada ya kuelezea kwa uchache kuhusiana na kile ambacho kilichotokea, sasa story kubwa ambayo tunaijadili sisi hapa ni kuhusiana na Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Young Africans, na Hassan Mwakinyo. Mara baada ya Hassan Mwakinyo kushindwa lile pambano, alizungumza kile ambacho nimetangulia kukizungumza awali. Sasa mara baada ya kuzungumza vile, Haji Sunday Manara akazungumza jana ilivuja video clip, clip ambayo audio clip ambayo inamuonyesha audio clip ambayo amejirekodi Haji Sunday Manara akimponda Hassan Mwakinyo akimwambia kwamba wewe ni bondia gani, hauwezi ukatudanganya vitu kama vile, na hauwezi ukasema kwamba Watanzania watu wengi walikuwa wanakutazama, hawezi wakafika hata watu 5,000, hawezi wakafika hata watu 200. Maneno kama yale ambayo aliyazungumza Haji Sunday Manara kidogo yakaleta ukakasi mkubwa sana kwa Tanzania kwa ujumla, mara baada ya kuonekana Haji Manara kumponda sana Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho kiliweza kutokea. Sasa ukiangalia kitu kama hichi, maana yake kinaleta maswali mengi sana. Maana yake bondia unamsihaki, tunaweza tukasema umemsihaki. Maana yake umemsihaki bondia. Unapomsihaki bondia inakuwa ni changamoto kubwa sana, hasa kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu tunajua kwamba kwa hapa Tanzania tunawakilishwa sana sana na Hassan Mwakinyo, japo kuna mabondia wengi kama akina Twaha Kiduku, akina Mandonga, hao ni mabondia waliopo, akina Mfalme Mfalme, tuna akina Shabani Kaoneka, tuna mabondia wengi sana. Sasa tunaangalia ni mtu gani ambaye anatuwakilisha sana kimataifa, manake ni Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo unapo msiaki kwa namna hiyo, si kitu ambacho hata ingekuwa ni yeye asingejisikia vizuri. Sasa baada ya kuvuja hiyo audio clip ile, baada ya kuvuja Amini Hassan Mwakinyo aliweza kujibu maneno, aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, aliweza kuposti, na mara baada ya kuposti jambo lile ikaonekana kama vile Hassan Mwakinyo hajafurahishwa na kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara. Maana yake Manara alizungumza vitu vingi sana vya kumuhusu yeye, akirejelea mbali, akilinganisha kwenye mpira wa miguu, bwana kwenye mpira wa miguu waga inatokea hivi na hivi, vitu haviwezi kufanya hivyo. Maana anazungumza mimi nimecheza soka muda mrefu. Sasa baada ya kuzungumza maneno mengi, Hassan Mwakinyo naye akaandika kwenye akaunti yake ya Instagram, akaandika kwamba na kusomea hapa mtazamaji wa Simba versus Yanga, kaandika Hassan Mwakinyo JR, kaandika kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako bwana, kumlazi nirudie kwa namna kwa kile ambacho alikiandika. Amesema kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako. Kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako bwana. Kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako. Akizungumza kwamba kaka yake Manara, manake Hassan Mwakinyo anamuita Manara kaka yake, akimpa heshima yake. Manake kwa kutazama tu lazima utasema lazima yatakupa majibu kwamba Haji Sunday Manara ni mkubwa kuliko Hassan Mwakinyo. Akaandika kwamba Akaandika kwamba kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako bwana, nimepata ujumbe wako bwana mkubwa. Kwa nafasi yako hukupaswa kuongea kama vile. Pili, ujue mimi ni Mswahili mwenye maneno ya hovyo kama wewe, lakini kwa heshima yako sitakujibu kitu katika ile voice yako, asante sana. Akaandika hivyo Hassan Mwakinyo kwenye akaunti yake ya Instagram. Maana yake kwamba tayari kuna vita kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Hassan Mwakinyo mara baada ya Hassan Mwakinyo kupigwa kwa TKO na kuzungumza maneno ya kwamba begi lake lilisauliwa airport. Baada ya kusauliwa airport begi lake, vifaa vyake ambavyo alikuwa anapaswa kuweza kuvivaa na kupambana kuingia ulingoni ikawa ni vigumu kuweza kuvipata, na akaambiwa subiri siku tatu, siku nne begi ndo litakuja. Na baada ya kuambia vile akaanza kujitetea sasa mara baada ya Hassan Mwakinyo kuweza kushindwa, akazungumza hivyo. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, Haji Manara akaamka na jambo lake kuweza kumponda ndege za sasa hivi sio kama zamani, kusahau si vitu nini. Kwa hiyo akazungumza vitu vingi vya kumkosoa kosoa sana, Hassan Mwakinyo, kuonekana kama vile Hassan Mwakinyo anaudanganya umma. Lakini Hassan Mwakinyo alizungumza kwa kile ambacho kiliweza kumkuta na akiamini kwamba ni fitina kubwa ambazo aliweza kuzipata. Sasa Haji Manara kuweza kufanya vile, maana yake kwamba yeye alionekana kwamba Haji Manara kama vile anawadanganya Watanzania, na Haji Sunday na Hassan Mwakinyo aliweza kuwaomba radhi wa Tanzania kwa ujumla kwa kile ambacho kiliweza kutokea. Kwa hiyo unapoombwa radhi na kwa kile ambacho kilichotokea, maana yake kwamba bondia akatambua kile ambacho kimeweza kutokea. Na kama unakumbuka vizuri tu, anatolea mfano kwa Feitoto, mchezaji wa klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, mara baada ya kufungwa na Uganda aliweza kuomba radhi kwa nafasi yake. Maana inaonyesha ukomavu mkubwa na uzalendo mkubwa kwenye nchi yake. Na yeye pia kuomba kwake radhi hatuwezi tukamchukulia kwamba pengine ametudanganya sisi wa Tanzania. Maana yake yeye kaona kile ambacho kiliweza kutokea. Kwa hiyo tujaribu sana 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 tusiwe na pressure kubwa, hasa inapotokea kwamba mmoja wetu sisi wa Tanzania anakosea na kuweza kuendelea kumponda na kuweza kutoa maneno ya hovyo, kitu ambacho kidogo na yeye kinakuwa kinamnyong'onyesha katika nafsi yake. Manake yeye naye ni binadamu bana. Manake binadamu kila mtu ana fikira zake na uelewa wake. Kwa hiyo tujaribu kidogo tuwe tunaelewa kwa kile ambacho kinakuwa kinatokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna vita kati ya Haji Sunday Manara na Hassan Mwakinyo, lakini Mwakinyo yeye hajazungumza chochote cha kumsihaki mtu, na yeye kaamua kuhifadhi heshima yake. Kwa hiyo kidogo nampongeza sana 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 Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kuweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Angekuwa mwingine pengine tungeshuhudia na yeye pengine angetoa maneno ya kulumbana. Kwa hiyo huo tunasema ni uzalendo. Kwa usisahau sana kusubscribe, kulike, comments.
Hawa wazungu hawezi kuhangaika na huyu mvunja kuni. Kwanza hata hawajui kama Nike yao imevaliwa dadeki. Huyu muongo muongo ana mdharau, anakuwa mtu wenyewe lofa. Hatuwezi kwa Nike kampuni kubwa hawezi kuhangaika na kwa sababu impact yake ni ndogo. Walioangalia ile pambano hawafiki hata watu milioni 100 duniani. Sasa watahangaika na sio 100, 50 hawafiki. Utahangaika na hiyo kitu takataka. Nike wanaangaliwa na watu over 1 billion bana. Huwa ameona kama chale tu, alikuwa afanya uchale basi. Eti viatu vilikuwa vinamfinya. Vinamfinya ndo nikapata enka. Si wote tunabanwaga na viatu na vaa, lakini ndo upate ufinyo. Viatu vinafinya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa tatizo la kufinya viatu ukapata enka. Uongo wa kizamani huo. Wote tucheza mpira tulikuwa tunavaa viatu, kuna siku vinakubana, sio sababu ya kupata enka, vinakufinya. Sasa nakwambia kapata enka. Afadhali angesema angepata lengelenge. Vina enka na kiatu kukubana wapi na wapi. Pumbavu mkubwa, amenitoa mudi, yani nimezidi kum mind leo. Na watu waongo waongo katika fighting, katika michezo siwapendi. Wewe unataka kutuongopea. Eti viatu mara begi. Kwanza Ulaya mambo ya kupoteza mabegi, wewe begi litoke Ulaya Marekani ikapotelee Uingereza. Washavuka huko. Hiyo ndege za kichupli chupli, ndege kweli washavuka mambo ya kupoteza mabegi. Vitu digital sasa hivi.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.